بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran cha al-Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na babu dhikri akhlaqi ahli alquran. Tulifikia katika orodha ya yale ambayo atakikana ajipambe nayo aliyebeba Qur'an katika kifua chake. Wala yabghi ala ahad, ay fala yadhlim an-nasa wala ya'tadi alayhim, hadhulumu watu wala hawafanyii watu wadui, wala yahsuduhu. Na hapa ndipo tutakapoanza leo katika kauli al-musannif rahimahullah. Qala wala yahsuduhu. Qala Sheikh Abd al-Razzaq hafidhahu Allah, al-hasadu tamanni zawal an-ni'mati 'anil ghayr. Hasad ni mtu kutamani neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoipata mtu fulani imuondokee, hata kama ile neema yeye hatoipata, si muhimu. Muhimu yule fulani jambo fulani asiwe nalo tu, iwe ni neema ya kidini au neema ya kidunia. ولهذا يسمى الحاسد عدو نعمة الله على عباده. Kwa sababu hiyo hasidi akaitwa kuwa yeye ni adui wa neema ya Allah kwa waja wake. Qala alulama inna alhasada thalathu maratib. Na hii ni katika adabu pia ya talib alilm, kuwa akitaja faida airudisha kwa ulama, na sio lazima awataje kwa majina, si lazima awataje kwa majina. Hapa hakutaja jina la alim gani aliyesema maneno haya, lakini maneno ya wanaovyuoni. Hii ni katika adabu, na ni adabu ambayo baadhi ya wanafunzi hata pengine mtu akajiweka kuwa ni mwalimu hajui adabu kama hizi, kuwa ukitaja faida ilmiya wainasibisha kwa ulama, sababu si wewe ulioitoa. Ndio hapa akasema qala alulama, wanawavyuoni wasema. Sasa kuna wengine wasema mbona hapa ametaja am ulama, nani au maulama? Hii ni katika adabu unapofundisha kutumia maneno kama haya, qala alulama, wanawavyuoni wasema. Na utaiona sana kwa wanawavyuoni wakitumia, na hawamtaji yule mwanachuoni, sema ala asahi qawli ulama, katika kauli sahihi zaidi ya wanaovyuoni.
Kama kuna kauli mbili, anasibisha ile kauli kwa nani? Kwa ulama. Na ni kweli wako ulama walisema hivyo. Innal hasada thalathu maratib, wanaovyuoni wasema hasad iko katika martaba tatu. Alula karahiyatu husuli ni'mati lilghair, ya kwanza ni kuchukia mwenzake anapoipata neema, aichukie ile neema. Kwa nini yule ana neema? Aichukie. Wathania an yatamanna zawala ni'mati anhu, yule wa kwanza hatamani muondokee ile neema, lakini achukia kwa nini ameipata, basi ashapata. Ndio utasikia watu wengine, ukisikia mtu atumia lugha hii ujue ana hasad. Akimwona mtu amefungukiwa aona kama yule hastahili kufungukiwa namna ile, asema Kiarabu utawasikia wakisema rizqul kilab fil baramil. Ukimsikia mtu asema msemo ujue hasidi. Ukimsikia hata Mwarabu yoyote akisema rizqul kilab fil baramil ujue huyo hasidi, hata usifikirie mara mbili. Yani riziki ya mbwa iko katika mapipa, yani hata huyu kama huyu mbwa pia mpata riziki, si mfahamu? Alikuwa hastahili, lakini na yeye pia ampata. Kwa ukimsikia mtu atumia lugha kama hii, lugha chafu sana mtu atumia, ujue huyo hasid, kwa sababu alimruzuku yule nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah humruzuku anayemtaka kila anachokitaka yeye. Riziki ziko katika mikono yake subhanahu wa ta'ala. Bali hili ni jambo ambalo Allah amelisimamia mwenyewe pasi na yoyote mwingine. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, ni Allah ndiye aliyegawa. Sasa huwezi kuridhika kwa mgao aliyougawa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hasid ni kuwa hajaridhika na mgao aliyougawa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio utasikia lugha kama ikitumika. Sijui kama Kiswahili wana msemo mmoja kama huu wa mahasidi wanavyozungumza, lakini huu msemo watumika katika lugha ya Kiarabu na ni msemo mchafu, sababu mwanzo wamfananisha yule mtu na mbwa, alafu neema ya Allah waifananisha kama mfano, yani kama riziki ya mbwa pia mapipani yapatikana, wapata riziki yao pia hawa. Allahu musta'an. Kwa kuna yule anayechukia neema ya Allah kuwa fulani ameipata. Daraja nyingine ambayo iko juu zaidi na mbaya, an yatamanna zawala ni'mati anhu, atamani ile neema ambayo fulani anayo aikose. Si muhimu yeye aipate, fulani ana neema aikose, abakie hana kitu, neema kama ile asiwe nayo. Wa hadha ashaddu min al-awwal, na huyu ni zaidi ya yule wa kwanza, muovu kuliko yule wa kwanza. So yule wa kwanza achukia tu, huyu aichukia na atakaipokonywe yule mtu asiwe nayo. Wathalitha wa hiya ashaddu minhuma, na watatu na huyu ni mbaya zaidi kuliko wale wawili. An ya'mala ala izalatiha, huyu yuwafanya mipango haswa ya kumuondoshea ile neema ambayo mwenzake anayo. Fayukhattitu wa yudabbiru lizawali ni'mati an akhihi, afanya mipango kisha yuyatekeleza yale mipango anayoyapanga, muhimu amuondolee ile neema yule ndugu yake asiwe nayo. Ikiwa kwa mfano, chukulie mfano ili tueleweke, ni kazi, mtu amepata kazi nzuri, pengine amepewa ukubwa katika kampuni fulani, mwanzo ashaichukia, kwa nini fulani amepewa neema kama ile na Allah, aichukia, kisha atamani imuondokee, kisha hakutosheka na hapo, aende akamtilie fitina ili aondolewe pale mahali. Sasa huyu katika daraja ya juu kabisa ya uovu, hasid.
Na hii tabia ni mbaya sana, tabia ya hasad kitu kibaya sana. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha sisi kuwa ukiona mwenzako ana neema umuombee. Angalia Uislamu, umuombee, umuombee baraka. Ukiona kitu cha kukufurahisha kwa ndugu yako umuombee baraka, Allahumma barik lahu. Na ukimuombea ujue kuna hadithi nyingine ambayo Mtume sallama ameitaja yule Muislamu anayemuombea ndugu yake kwa dhahri alghaib, wakati yule hayuko, kuna malaika muwakkal kazi yake ni kuitikia amin na kukuambia wewe walaka bimithlihi, amin. Allah atakabalie maombi yako na wewe akupe mfano wa kile alichompa. Waonaje malaika akiitikia amin kisha akasema na wewe upate mfano wa kile Allah alichompa yule? Si neema utaipata? Sasa badala ya wewe kuchukia neema ya Allah kwa ndugu yako, muombee na Allah wewe atakupa. Lakini hasid ni mtu mbaya kiasi cha kuwa yeye si ati kuwa yuwataka kile kitu yeye, wewe ukose tu, hata kama yeye atakosa, ubaki huna. Na mujtamaa ambao waishi na watu wana hasad ni mujtamaa una taabu sana, sababu nyoyo za watu kama hawa ni chafu sana. Wallahu almusta'an, sallallahu alafia. Fahadha kulluhu min alhasad almadhmum alladhi yanbaghi ala kulli muslimin alla yattasifa bihi. Yote haya ni katika hasad iliyosimangwa na sheria. Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tahasadu, msihusudiane. Na ndio ukaona watu wengine katika magari yao ambao ni makosa huandika wa min sharri hasidin idha hasad. Hakuna haja ya kuandika min sharri hasidin idha hasad, waingia kwenye makosa mengine. Lakini afanye hivyo yeye aona dah, maasidi wamekuwa wengi, ama labda amepatikana kuna jambo labda alikuwa yuwafanya jamaa akamwendea mbio, na hawa wako na haya mtayaona. Na sijui kwa nini sana sana huwa yafanywa na wale watu wa chini wa chini, wale wenyewe wanaandikwa kibarua, huyu kibarua na huyu kibarua, mtilia uhasidi mwenzake, na yeye kibarua tu. Sana hii utaiona kwa watu wa chini, yani katika tabaka lile ambalo kina yahe, yani ambapo yeye ndio atakana aombe sana Mungu, mwenzake amuombe sana ili naye anyanyuke. Yeye ndo hasidi mkubwa, mwenzake kama yeye, wote wako umo umo tu, lakini ndio yule yuwapata, nataka aondoke yule. Kunani hasadi hizo ni za nini? Kwa ajili ya jambo hata si kubwa pengine, basi tu, alafu yazunguka sasa. Na mujtamaa kama huu wa watu kama hawa kuishi ni tabu sana. Wallahi mtu aishi katika dhiki sana. Kuna watu wafanya makazi basi tu kwa sababu ya subra tu waliokuwa nayo, basi yuko kazini, basi utafanya subra. Lakini pale ndani watu wanavyochimbana ajabu. Kuna wengine paka watiana sukari na presha. Ghafla wamkuta mtu anaandikwa kazi ampatwa na sukari nini, kumbe kuna watu pale pale ndani ya kazi wachimbana kweli kweli, hasid huyo hasid huyo, mpaka mwisho mtu anashikwa na sukari, na mwingine anashikwa na presha, na mwingine yuenda kazini huku yufikiria, oh, naenda tu lakini ile dhiki nitakwenda kuipata kule. Yote yaletwa na maradhi kama haya ambayo Muislamu hatakikani, Muislamu wa kawaida hatakani kuwa nayo. Muislamu asafisha moyo wake na kuwapendea watu kheri. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kumpendelee ndugu yako kile unachojipendelea wewe nafsi yako. Wala yusiu dhanna bi ahadin illa biman yastahiqu. Katika tabia za hamilul Qur'an, hawadhanii watu vibaya isipokuwa yule anayestahiki kudhaniwa vibaya. Yule anayestahiki kudhaniwa vibaya basi atadhaniwa vibaya.
فالأصل عند المسلم هو إحسان الظن بإخوانه المسلمين. أصل kwa Muislamu ni kuwa na dhanna nzuri kwa ndugu zake Waislamu, kama qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann. Kwa akatukataza kujiepusha na nyingi katika dhanna, kwa sababu ya zile kidogo ambazo, au yani kuweza kuwa kuna dhanna kidogo ambazo ni kweli, lakini Allah akatukataza kukithirisha jambo la dhanna. Jiepusheni sana na jambo la kuwadhania watu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wadhann fa inna adh-dhanna akdhabu alhadith. Maneno ya uongo kabisa ni dhanna, kwa wadhania watu vibaya, maneno ya uongo sana. Iyyakum wadhann, akatuonya kutokamana na jambo la dhanna. Fa inna adh-dhanna akdhabu alhadith. وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: لا تظنن بكلمة خرجت من في امرئ مسلم سوءا وأنت تجد لها في الخير محملا. Usidhanie kalima inayotoka kwa Muislamu dhanna mbaya, hali ya kuwa kuna nafasi ya kuifikiria kheri, ama kuna ihtimali ambao waweza kuiweka kuwa yuataka kheri. Usidhanie vibaya. Na watu wanaoishi na suu dhann waishi maisha magumu pia, maisha magumu sana. Kuna mtu akisikia wewe wazungumza kitu ashakitafsiri vile anavyotaka yeye. Umemsalimia tu salamu alaykum, hona anisalimia kwa sababu ataka hivi, ataka vile, ataka vile. Yule hakusalimia bure, wewe ufikiria kusalimia tu yule. Kuna watu maisha yao waishi hivi, wao ni suu dhann. Bali waweza kuwa wazungumza maneno yako, wazungumza maneno mengine, na hatari zaidi hiyo baina ya mke na mume, hakuna maisha. Hatari zaidi, wewe wazungumza na mkeo neno ashalifasiri tafsiri 20, ona maana yake ni hivi, alafu tena apate na marafikize awaambie, mimi bwana jana ninaambiwa hivi. Ah, basi hujui yamaanisha nini hiyo, yamaanisha hivi na hivi na hivi na hivi. Ukija pale wewe balaa ndani ya nyumba, nini jana usema hivi? Hata sikukusudia hivyo, kusudia mambo mengine, wala sio makusudio yangu. Ukiishi na kuwadhania watu vibaya utapata tabu Muislamu, wallahi utapata tabu sana. Utakuwa waishi waogopa mpaka kivuli chako. Una dhana mbaya tu na watu, ukimuona tu mtu una dhana mbaya. Falwajibu ala almuslimi an yuhsina adh-dhanna bi ikhwanihi wa an yahmila af'alahum ala almahamil alhasana. Wajib juu ya Muislamu ni awe na dhanna nzuri juu ya ndugu zake, na vitendo anavyovifanya avibebee katika maana nzuri, katika dhanna nzuri. Wal-i'tidharat allati tubna ala husni adh-dhann, na udhuru, kumpa udhuru ambao umejengewa na dhanna nzuri. Illa in dhaharat umurun bayina wa wadiha tad'u ila isaati adh-dhann, isipokuwa ikiwa kutadhihiri mambo ambayo yako wazi wazi kabisa yanayokulingania wewe katika kumdhania vibaya yule mtu. Mfano tu mdogo, katika sehemu kumeibiwa, na hakuna mtu pale isipokuwa mtu fulani ndiye yuko pale ndani. Kitu fulani bwana kimeibiwa, kiko wapi? Wallahi mimi sijui. Kisha kwa mfano kilitiliwa ndani ya mfuko, aonekana ule mfuko wa kile kitu ambacho kimeibiwa pale anao yeye, ambebea viatu vyake pale pale mwana. Ah, hicho kitu kilikuwa ndani ya hiyo mifuko, hiyo mifuko nitoa wapi? Ilikuwaje ukapata mifuko? Sasa huyu ashajiweka katika sehemu ambayo tuhuma kwake iko wazi. Kwa hapa tuseme kwa sasa huyu tumdhania vizuri, hali ya kuwa aonekana wazi kuwa yeye ndiye aliyefanya lile janga. Kwa hivyo ikiwa mtu yuko katika kujiweka kwenye suu dhanni yeye mwenyewe, basi atoka baa anuka pombe, akizungumza anuka pombe, kisha sema ndhanieni vizuri jamani, nilikwenda kunwa soda mimi, ndhanieni vizuri, nilikuwa ninakwenda kunwa soda pale, msidhanie kuwa mimi ninakwenda kunwa, nimekunywa tu soda. Eti atakadhaniwe vizuri? La. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akizungumza na Safia Umm almu'minin radhiyallahu anha, wakapita wale masahaba wawili, walivyomuona Mtume sallam amesimama na mwanamke wakatembea haraka, akamwambia ala rislikuma tartibuni innaha zawjati Safiya, huyu ni mke wangu Safia. Ona, mtu asikwambie usijali watu, wewe nenda tu. Hukupata mahali pa kutafuta chenji isipokuwa baa tu, nenda katafute tu chenji. Shekhe mzima aonekana toka baa, nini natafuta chenji bwana? Kwa nini ujitie mahali kwenye tuhma kisha watu wakudhanie vibaya? Wewe wapelekea watu ile dhana mbovu, wawe wana sehemu ya kukudhania vibaya. Usidanganywe bwana, ukaamba usijali watu. Jali kujiingiza katika sehemu ambayo utajitia kwenye tuhma. Wewe zaidi ya Mtume Muhammad sallam. Mtume Muhammad sallam ambaye haiwezekani kuingia katika jambo ovu kabisa, awambia ala rislikuma, tartibuni, njoo njoo, huyu ni Safia mke wangu, si mke. Naona mwatembea haraka. Wale masahaba wakamwambia la ya Rasulullah, sisi tutakudhania wewe vibaya. Qala inna ash-shaytana yajri min ibni adam majra dam, shetani apita katika mapito ya damu katika mwili wa mwanadamu, aweza kuwatia wasiwasi. Lau kama wangemdhania vibaya Mtume sallam, wale watu wangefanya nini? Wangekufuru, wakatoka katika Uislamu. Na ndio maana katika fawaid Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ataja katika fawaid kuwa Mtume sallam aliwaogopea kufur wale watu wawili, sababu wangemdhania vibaya wangeingia kwenye kufuru. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajisafisha wakati hajafanya kosa lolote, yuko sawa sawa, atufundisha sisi umma wake kuwa usije ukajiweka sehemu ambayo watu watafanya nini, watakutuhumu. Sasa kuna watu wengine wanasema wajali nini bwana, usijali wewe, kwa sababu ye mwenyewe amezoea daima kupatikana kwenye jambo ambalo atatuhumiwa. Usiwatie wenzako kwenye mitihani, kwa sababu wakikudhania vibaya wakati wewe wajidhihirisha kwa namna hii, sisi hatuna isipokuwa dhahiri ya mtu. Ndio Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu aliwahutubia wakati akiwa khalifa na kuambia kuwa watu walikuwa wakichukuliwa na kupatilizwa na wahi, walana qad inqata'a alwahi, wahi ushakatika. Faman adhhara lana khairan, yoyote mwenye kutudhihirishia sisi khairi, amanna, huyu tutakuwa na amani na yeye na tutamdhania vizuri. Na mwenye kutudhihirishia shari hatuwezi kumdhania vizuri na tumuona kuwa huyu ni mtu wa shari. Kwa kuna kijumbe kile huwa chazungushwa sana sana, chazungushwa na mahizbi, kuwa ukimuona mtu yuko juu ya mlima asema ana rabbukumul a'la, sema huyu asoma suratul Nazi'at. Elewa. Na ukipishana na mwenzako amejaa pombe katika nguo yake, sema huyu ampita njia hivi, walevi wapigana, akamwagia pombe. Unaelewa? Si hivyo. Kama ni kweli ende zake nyumbani akabadilishe nguo. Na yule sema ana rabbukumul a'la, kwani apande kule juu mlimani sema ana rabbukumul a'la? Sasa asikike ile tu, asikike aya nyingine, asikike soma aya ile tu, sio? Ukitudhihirishia shari sisi tutakujua ni mtu wa shari, na ukitudhihirishia kheri sisi tutakuchukulia dhahiri yako, sababu hatupokei wahi. Mtume sallam ndiye alikuwa apokea wahi peke yake. Alivyoondoka Mtume sallam, watu waamiliana na wenzao kwa kile wanachodhihirisha. Ndio hapa akasema illa biman yastahiqu, Isipokuwa yule anayestahili kudhaniwa vibaya atadhaniwa vibaya. Yahsudu biilmin, akihusudu au sudu kwa elimu. Mtu aweza kushangaa pia kuna kuhusudu kwa elimu. Asikiliza. Walmuradu bilhasadi huna alghibta, hasad inayokusudiwa hapa ni alghibta, na ghibta ni hasadun mahmudun, ni hasad lakini inayopendekezwa na kusifiwa. وهي التي جاءت في حديث النبي صلى الله عليه وسلم قال لا حسد إلا في اثنتين. Mtume sana anasema hakuna hasad, yani watu hao hakuna anayestahili kuhusudiwa isipokuwa watu wawili. Na hasad ya hapa ni ile mtu kutamani kuwa kama mfano wa mtu fulani. Hili ni jambo zuri katika kheri. Rajulun ataahu Allahu malan fasullita ala halakatihi fil haqqi, mtu ambaye Allah amempa mali, ile mali yake akaisalitisha katika kuinusuru haki na katika njia za haki, asaidia watu, atumia mali yake katika kunusuru Uislamu. Wa rajulun ataahu Allahu alhikma ay alilm, na mtu ambaye Allah amempa hikma na ilmu, fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, ahukumu baina ya watu kwa ilmu ambayo Allah amempa na hikma, na kuwafunza watu ilmu kama ile. Hawa ndio wa kuonewa hasad. Ikiwa tafuta mtu kumuonea hasad, basi ni mmoja katika wawili. Lakini hasad hipi? Sema falghibtatu minhu takunu biilmin, ghibta inayotokamana na talib alilm ya kwa ilmu, fala yaqa'u fi nafsihi karahiyatun linni'mati allati hasalat, haiangukii katika nafsi yake kuchukia neema ambayo imepatikana kwa mwenzake. Wala tamannin lizawaliha, wala kule kutamani iondoke ile neema. Wala amalin ala izalatiha, wala hafanyi vitendo vya kutaka kuiondoa neema kwa ndugu yake. Walakinahu yatamanna an yakuna mithla ikhwanihi fil khair, lakini atamani kuwa kama mfano wa ndugu zake katika khairi. Wala yaghbitu illa fi umuri alkhair, wala hana ghibta isipokuwa kwa mambo ya khairi kama haya. Si ghibta yako watamani kuwa kama fulani, hamisi mhusudu, unajua vile ninavyomuona da anavyostarehe vile, mara yuko huku mara yuko, natamani niwe kama yeye. Tamani kuwa kama mfano wa yule ambaye Allah amempa mali akaisalitisha katika haki. Hii ni ilmu ndio imempelekea hapo. Tamani kuwa kama mfano wa fulani ambaye Allah amempa ilmu akaitumia katika njia za kheri na kuifundisha. Tamani jambo kama hilo. Wayadhunnu biilmin, na dhanna pia akidhania adhania kwa ilmu. Fala yusiu dhanna biduni umurin wadihatin bayinatin mimman huwa ahlun liisaati dhanni bihi, kwa hana dhanna mbaya bila ya mambo yaliyo wazi kwa wale ambao wastahiki kudhaniwa vibaya. Bimaana anapopata yule anayestahiki kudhaniwa vibaya, basi atamdhania vibaya, kwa sababu ziko alama za wazi za kuonyesha kuwa mtu ni astahiki kudhaniwa vibaya. Wayatakallamu bima fil insani min aibin biilmin, na akimzungumza mtu kwa aibu aliyokuwa nayo aizungumza kwa ilmu. Hili Sheikh amelieleza kwa kirefu, insha Allah taala tutaliwekea majlisi yake khasa biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja. Ni wakati gani yajuzu kumzungumza mtu kwa aibu alizokuwa nazo kwa ilmu? Nini maana ya maneno? Insha Allah tutakuja kuyazungumzia katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.